Okay, siku zote jambo zuri halianzi na watu wengi, linakuwa wazo la mtu au watu wachache. Na kwa upande wetu sisi kwenye waimbaji wa nyimbo za Injili, hii wanasema ni spiritual warfare, ni vita vya kiroho, kuwaambia watu mambo ambayo Mungu anataka tuishi nayo, sio kitu rahisi sana. Kwa hiyo kikubwa zaidi sisi kama waimbaji wa nyimbo za Injili, kwanza tunatakiwa kupendana, ni agizo. Mungu ni Mungu wa maagano. Jambo la pili, uaminifu. Tukiwa waaminifu, Mungu anakuwa upande wetu. Jambo la tatu, tusijipendelee wala kujihurumia, kwa sababu mpaka Injili inafika huku, sisi tuliokuwa walevi tunaokoka, wako watu walipatia mambo magumu sana. Na kama wako vijana ambao ndio wanachipukia, wasiwe na wasiwasi, hatimaye watafika mahali ambapo Mungu amewaandalia. Kwa sababu Mungu anasema, nilikujua kabla hujatungwa mimba, kabla hujazaliwa nilikutakasa. Sasa tunaharibikia wapi? Tunapozaliwa tunakuja katika ulimwengu ambao umejaa uharibifu, na kikubwa zaidi ni mwili. Tukiweza kuushinda mwili na kuulinda mwili tunafanikiwa, kwa sababu mwili ukisoma katika Warumi 10:8-10 wanasema mtu akikiri kwa kinywa na kuamini kwa moyo wake ataokoka. Hivi vyote ni mwili, na huu mwili hauendi mbinguni wala hautarithi uzima wa milele. Tunaelewana? Kwa hiyo ni vizuri kuombea masikio yetu yapate akili, ili tunaposikia mambo tuweze kuyadadavua kwamba haya mambo ni sawa au sio sawa. Lakini pia kuombea macho yetu yasinaswe na kututamanisha vitu ambavyo vitatufarakanisha na Mungu. Hayo ndiyo mausia yangu. Lakini kwa habari ya muziki, muziki ni bahari. Hata Papa mwenyewe hakuna akamaliza bahari zote. Kazaliwa Kigamboni akavuliwa hapo hapo. Kwa hiyo tujipe matumaini. Hii nchi ni yetu, ni urithi wetu. Kila watu wana sehemu yao ya kulitumikia taifa. Sisi Mungu ametupa kuimba nyimbo za Injili, kuwaambia watu habari njema. Mungu anataka nini, hataki nini. That's it. It was very simple. Mimi kwanza nilikuja Dar es Salaam nikiwa mvulana, sio kijana. Wakati nakuja Dar es Salaam nyama ilikuwa inauzwa kilo moja shilingi 1 na senti 10. Nauli ya kutoka kwetu Songea mpaka hapa ilikuwa shilingi 48 au 43. Kwa hiyo ukiwa na buku nini hiyo 100, wakati ule shilingi 100 unakuja Dar na kurudi Songea na chai unakunywa. Nimepanga chumba miaka hiyo National Housing, kuna umeme na maji shilingi 18. Nimeanza kazi Urafiki mshahara 250, tarehe 15 unapata 100, tarehe 30 unapata 150. Ndiko nilikoanzia. Na nilikuja hapa nikiwa ni mwimbaji. Kuna bendi ilitoka Dar es Salaam inaitwa Butiama Jazz Band. Ikaja Dar es Salaam. Kwa bahati mbaya mpiga besi wao ni marehemu sasa hivi Awadhi Ngawanga, alikosa usafiri Njombe, na miaka ile ya 72 73 usafiri ulikuwa mgumu. Kwa hiyo walipofika Songea wakatafuta mtu wa kuwasaidia, wakanipata mimi. Nikafanya nao kazi, wakafurahi, wakaniomba nije nao Dar es Salaam. Ndio nikaja Dar es Salaam. Nilipofika hapa baadaye nilijiunga na bendi ya Western na baadaye Urafiki, baadaye Da International na baadaye Mlimani Park, lakini mwisho nilisusa nikaamua kwenda kufanya kazi ya kupasua mbao Mahenge huko misituni. Remi rafiki yangu kumbe alikuwa shabiki wangu kwenye kile kipindi Club la Leo show, hasikii tena Cosmas Tobias. Akauliza huyu mtu kwamba anapasua mbao Mahenge. Akasema kalogwa huyu. Kamuiteni. Akaniita nikaja Dar es Salaam nikajiunga na Matimila. Sasa wanasema wawili hawawezi kutembea njia moja kama hawajafanana. Remi alikuwa mtu wa mambo na mimi nikawa ni mtu wa mambo. Unanielewa? Lakini Mungu alikuwa ananiangalia kwa jicho la huruma na upendo. Mimi kama kufa ningekufa kwa pombe, sio wanawake. Kwa sababu wanawake walikuwa wananiogopa. Kwanza nilikuwa handsome, alafu napiga vitu. Kiatu cha paundi 300, perfume ya paundi 150. Wewe utanisogeleaje uwanja wako wa matairi? Huwezi. Si umeelewa?
Lakini Mungu akanipa tu time. Ikafika siku nikiwa na Dr. Remi mwaka 93. Tuko safarini. Kausipitia ndio nikasikia sauti ananiambia, we unadhani haya maisha yako na rafiki yako mwisho wake nini? Nilipoamka tuko sehemu za Gairo tunakwenda Dodoma. Nikajiuliza nani huyo? Ghafla nikamchukia Remi. Nikasema manake nikawa naletewa ile vision lifestyle yetu mimi na kaka yangu Remi. Nikasema do. Sasa nikiwa macho ile sauti ikarudi tena, nimekuuliza unadhani hii lifestyle yenu mwisho wake nini? Inarudi tena ile picha ya maisha yetu. Kaona da, brother ananipeleka pabaya. Mimi nilipofika Dodoma nikamtoroka. Kawaida ilikuwa mji wote tukienda tunalala top hotel. Kama ni Arusha Mount Meru, Mwanza Mwanza hotel, Dodoma Dodoma hotel. Lakini siku ile nilikimbia. Nikakosa amani. Mungu akanikosesha amani. Usiku nilipokwenda kwenye show, kwanza nilichelewa. Ndani kuna ile vita. Lakini nilipoingia, kwa sababu kaka alinipenda sana marehemu, akaniita njoo kwenye, akaniambia vipi, hujapata stimu nini? Akachukua konyagi ananimiminia kwenye juu ya jukwaa, chuo cha mipango. Niliponyanyua ile glasi nikaona ule panga wa Kiarabu wanaovaaga hapa ule unatoka ndani ya glasi unakuja kwenye mdomo, nikaachia glasi ikapasuka. Nikatoka jukwaani ninalia. Nikamsikia kaka anatangaza, basi weshamloga Waswahili bwana, weshaona kijana anaenda Ulaya na nini, tayari wamemzuru. Mimi asubuhi nikamfuata nikamwambia, bro, mi bendi basi. Nikarudi Dar es Salaam, nimeshuka nikaenda Basata, wakanambia andika, nasema kuanzia leo muziki wa dansi basi. Nikaenda gazeti Mzalendo nikasema mimi na Remi basi. Nikarudi nyumbani, ikawa hivyo. Lakini sasa kadri siku zilivyokwenda, baadaye ndo nikajikuta kwenye kanisa ambalo sijawahi kuingia hata siku hii. Nikalelewa hapo Kinondoni TAG kama miaka 20 hivi, na baadaye sasa na ni wale wainjilisti tunaokwenda sehemu ambazo hazijafikiwa. Hayo ni kwa ufupi kwa sababu ni hadithi ndefu.
Sawa, tukumbushe wazo la wimbo wa Dodoma na kapela yake.
Yeah. Dodoma. Wimbo wa Dodoma tuliurekodi Uingereza mwaka 92. Mimi na Remi tulikuwa na tabia ya tukifika kwenye mji fulani tunafanya recovery. Tunazunguka huko afu jioni anasema umeona nini? Kaambia bwana mimi nimeona, ngoja naimba wimbo huu. Nikaanza kuuimba jukwaani. Lakini baadaye ilikuwa ni kabla ya vyama vingi. Ndio imekuwa hivyo.
Mwaka gani?
Mwaka 92. Mwaka 92.
Super kapela.
Oh, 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 ay, ay, oh, ay, ay, oh, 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 oh. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania, wana CCM, wakati ule ilikuwa chama kimoja. Jamani Dodoma uzuri wake wasi. Nenda mwezi wa 4 Dodoma, maua kila mahali, utafikiri watu wameamwaga mle vichakani. Dodoma is beautiful, marvelous. Kwa hiyo mimi namtumikia Mungu, ni mwalimu wa neno la Mungu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini ni ndio tusema mratibu wa mambo ya nidhamu kwenye chama cha waimbaji wa nyimbo za Injili, kwa sababu maisha niliyoishi najua wapi nilikosea na sitaki vijana wakosee. Mimi nikapata neema, niko leo, lakini nilofanya nao muziki, siku moja nichukua kalamu na daftari, karibu 148 ambao niliwahi kufanya nao kazi kwenye bendi tofauti hawapo, na wengine hawakuacha watoto.
Asante.
Kwa hiyo nina haki ya kumtukuza Mungu na kumshukuru, na nimemwambia Mungu sitaki kufa, kazi bado. Why should I die? Hiyo ndio hiyo.
Asante.
Asanteni sana. Asante sana. Tumikieni nchi.
Amen.
Nchi yenu.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana.
Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.